Niseme namna ya kufanya mazoezi. Unaandika ujumbe, jiandae, jiandae kufanya mazoezi ya kuruka kwenda mbinguni. Na ninyi mmeshaelewa ya kwamba Yesu ametuahidi kwenda mbinguni. Amina. Yesu ametuahidi kwenda. Sasa kwenda mbinguni kwa safari hii, msije mkafikiri ni kwenda mbinguni kama alikokwenda Henoko na alivyokwenda Musa. Wale waliandaliwa magari ya moto, waliandaliwa magari ya moto, aje akawachukua kwenda juu. Sasa bado wanaishi na miili hii. Pelekwa hiyo tu kwa mfano, ili na malaika wawe wanaona watu wa duniani miili ya hapa kwamba ikoje. Lakini yanenewa, yasemekana kwamba nao siku hizo za ufufuo itabidi warudi waje wafwe, watakuja kuihubiri Injili pamoja na malaika, Injili ya mwisho, napo watauawa pale Yerusalemu. Wakishauawa ndipo siku ya tatu watafufuka na kuondoka. Sasa uondokaji wa sisi, niwaambieni, Biblia inasema hakika kumbukeni mwili yetu hii tarithi mbingu. Miili hii haitarithi mbingu, utakwendeje? Biblia inasema tutabadilika tufanane na wa mbinguni. Yenye kubadilika hapo mwenzangu, kama hujafanya zoezi leo hii ya kubadilika, bakie kuwa chakula cha mchwa, tena sio cha mchwa, uwe ndugu yake wa Antichrist hapa duniani. Ana mpinga Kristo anakuja kutesa watu wasioweza hata kujiua. Kinywa sumu haitakudhuru kamwe, lakini mateso yatabaki pale pale wakati hawa kanisa limeondoka. Kanisa sio muda sasa hivi linakwenda kuondoka. Ili itimie vita ya mwisho, lazima kanisa liondoke. Ni lazima. Hiyo ndio ahadi ya Bwana, kama alivyosema, nitakwenda nitarudi tena niwachukue. Wewe kama unasali kwa kujifanya fanya tu duniani, wasemage ninakwenda kusali, pole pole, fadhali uendage kujinywea ulanzi ukafanya yote, lakini wenzio wamekataa kujifanya, wamesamiria kuja kuchukuliwa kwenda mbinguni. Amen. Sema amen. Akasema jifunzeni kwa mtini. Mtini wetu ni vita iliyopo Gaza, Mashariki ya Kati leo. Fungulia TV ukiwaangalia wana wa Gaza, wazee wa Gaza, mama wa Gaza, wanavyoangukiana vyakula vilivyo shida na dhiki, vita imewaathiri. Tamani kutupa hata kapunje karuharage unaloangusha na unalowapa nguruwe hii, ungesema ningewarushia watu wa Gaza. Angalia sana, si tukafikiri wale nao hawakufanywa na Mungu, walifanywa na Mungu tu ili litimie neno. Iwa sana juzi wakati wa Israeli wanazuia watu wasilete misaada ili watu wafe na njaa. Pana mpendwa wangu mmoja, rais wa Uchina. Rais wa Uchina akavaa kidedea, akajitupa, akaazimu linalokuwa na liwe, akachukua ndege moja ya kijeshi kubwa, akapakia vyakula, akachukua ndege za kusindikiza zingine sita. Ndege zile rada ya Israeli wala rada ya Nchi zingine haikukamata. Nilisema ile hazikuwa ndege za Wachina, walikuwa ni ndege za mbinguni. Mimi nimezibatiza kwamba zile walikusindikiza malaika, maana rada ya Wayahudi ni kali mno, lakini imetua ile ndege na kutoka bila kuonekana, imekuja tu kuonekana kwenye picha, ndio inashika njia inaondoka. Kwenye mtandao inaonekana. Jamani, tuwaue na watoto, tuwaue na wanamama, tuwaue, kuna nini? Sema amen. Na pale ndipo ishara lazima ipigwe pigwe pale ili hekalu lijengwe. Likishajengwa Yesu ndio atakayekuja kulikanyaga. Lakini watu wanaoitwa kanisa, mumepewa mtihani wa ajabu. Kama leo hufanyi mazoezi ya utakatifu, hutarithi huo mwili mpya. Tumia mwili wa sasa kujikamua, kujitakasa ili ubadilishiwe mpya. Huwezi kupewa kadi mpya wakati ya zamani hujaionyesha. Unakwenda na mwili huu unakaguliwa, halafu ndipo unabadilishiwa mwili wa mbinguni. Haleluya! Tegemea umeutunzaje mwili wa sasa. Unajichafua, unajichafua, unatazamia utapata mwili mpya wa kufumba na kufumbua. Inaitwa kwa Kihehe twinkling. Sema twinkling. Ondokaji wa kanisa sio walele mama. Ondokaji wa kanisa sio walele mama. Msije mukadanganyana. Ni lazima ujiuze kikamilifu, uwe mtu wa kujilinda, maana wewe ni sadaka inayodonolewa na makunguru. Ndio maana mawazo yako daima kila wakati yanakuvuta utende ubaya, lakini wewe mwenyewe lazima ujikemee. Haleluya, ujikemee. Uwe unajikemea, unaazimu kwamba mimi hapa sidonolewi. Sema amina. Haleluya. Abrahamu alipokuwa ameahidiwa kubarikiwa, aliambiwa akatayarishe sadaka ili apate mtoto. Akasema, mwanangu, nitengenezee sadaka. Akawapasua pasua wale ndama na njiwa, ndege wengine hawakupasuliwa. Akasema kaweka pale. Ilimchukua muda sana. Na ile sadaka hakutakiwa kuchoma kwa kibiriti cha duniani. Ilitakiwa kiberiti kitoke mbinguni kije kiwashe ile sadaka. Ilitakiwa kiberiti kitoke mbinguni kije kiwashe ile sadaka. Hiyo alianza asubuhi amedamukilia, mchana ukafika, tai wanatamani nyama, tai wana macho makali sana, mahali penye nyama wanatazama mita nyingi juu, wakawa wanaziona. Ibrahimu yuko pale. Alichokuwa anakifanya Ibrahimu, tai wakitaka kutua, yeye na kirungu anawafurumusha, anawafurumusha. Na anayafurumusha hayo matai yanayotaka kudonoa moyo. Mbona huyafurumusha? Mwanangu, yafurumushe. Pigana kidedea. Kama ilivyoandikwa, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko iliko chemchemi ya uzima. Na wenyewe una ugonjwa wa kufisha, huko unatafutwa ufariki. Sasa hapo ndio penye kulinda. Linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kuliko unavyolinda mali, kuliko unavyolinda pesa, kuliko unavyolinda simu, kuliko unavyolinda ugali, kuliko unavyolinda. Linda moyo. Sema amen. Kisha kwamba anaacha ile sadaka idonolewe. Sema amina. Sitaacha sadaka moyo wangu udonolewe. Sema tena. Sema tena. Jipigie makofi mwenyewe. Wapendwa, Yupo hapo karibu, ndiyo mambo yake yalivyosema. Amina. Anza kujifua leo, anza kujitakasa, maana ni saa iliyo kubalika na iliyo karibu, watu wote waondoke. Ni lazima tuondoke.